Kwa ukuta wa Simba mkatafute pa kupitia. Rasmi jana mchana Simba alitangaza kumsajili beki Mohamed OUTTARA ambaye ametoa kikosini hapo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa ambayo timu hiyo itashiriki. OUTTARA unakuwa usajili wa sita kufanywa na timu hiyo, ukiwa usajili wa nne kwa wachezaji wa kigeni, ikiwa ni mwendelezo wa kuisuka kikosi hicho ambacho kitacheza kule, ambacho kinaweza kurejesha makali na kurejesha mataji ndani ya timu yao kwa msimu ujao. OUTTARA ambaye ni raia wa Burkina Faso, kabla ya kutua Simba aliwahi kucheza katika klabu Al Hilal ya Sudani. Anakuja kuungana na beki mwingine matata wa Simba Mkongomani Henock Inonga Baka kwa ajili ya kuunda safu kali ya ulinzi ndani ya timu hiyo. Wawili hao wanatarajiwa kuunda pacha ambayo itakuwa madhubuti kwa ajili ya kupambana na washambuliaji wa timu nyingine kuanzia kwenye ligi hadi michuano ya kimataifa. Sifa za Inonga Baka zinajulikana kutokana na kile ambacho alichokifanya msimu uliopita ambao aliibuka kuwa beki bora wa ligi kuu, ambapo alifanya safu ya ulinzi wa timu hiyo kushika nafasi ya pili kwa timu ambazo ziliruhusu mabao machache kwenye ligi kuu. Inonga ndiye aliyekuwa beki pekee ambaye alionyesha kiwango cha juu kwa wale waliokuwa kwenye kikosi cha Simba ambao wengine ni Joash Obongo Onyango, Pascal Wawa, Kennedy Juma walionyesha kutoendana na kasi yake. OUTTARA yeye ni kati ya mabeki waliokuwa kwenye viwango bora kule Sudani, akiwa na uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu kutokana na kuwa kimo kirefu, kupokonya mipira, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma na kufunga kwa mipira ya kutenga. Akizungumzia usajili wa beki huyo, mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisema, Simba tuna malengo ya kufanya vizuri msimu ujao ambao tunataka kuhakikisha kuwa tunafikia malengo yetu ambayo tayari tulishajiwekea. Tunaamini katika usajili ambao tumeufanya kwa kuzingatia nafasi zote za ulinzi, kiungo na eneo la ushambuliaji, alisema Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba.